Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Na shukrani sana kwa comment zenu kuhusiana na posti ambazo zimepita. Tunaona jinsi gani ambavyo mnaendelea kufuatilia story ambazo zinakuwa zina trend katika sehemu mbalimbali, lakini pia kupitia Mwendokasi TV tumeona jinsi gani ambavyo mna comment na kila mtu anatoa mtazamo wake. Shukrani sana, tunaona comment zenu na tunashukuru sana kwa kile ambacho mnaendelea kuchangia kwa story ambazo tunakuwa tunawapatia. Masaa machache yaliyopita tulikuletea story ambayo ilikuwa inamuhusu Alikiba baada ya kujibu ile ombi ambalo aliombwa na Wasafi Jumatatu ya juzi kuhusiana na ile story ya Diamond ambavyo alisema kwamba wanaenda rasmi kuzindua Wasafi Festival na wataanzia Mtwara, lakini akasema anatamani sana kama kaka yake Alikiba atashiriki. Jana Alikiba aliweza kuposti vitu tofauti tofauti, ambapo aliposti vitu kama vile vya kukebehi. Story kubwa ilikuwa ni kwamba Alikiba anadharau na nini, lakini leo kwa mara nyingine tena amejitokeza hadharani na kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama official Alikiba, na akaweza kuposti kwamba aliweza kuposti akasema, baada ya subra ya muda mrefu, hivi karibuni tutatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mofaya inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuzindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu na shukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mofaya katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mofaya Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania. Management ya Rockstar Africa na management yangu tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Akaweka hashtag ya Mofaya by Alikiba King Kiba. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti hivyo, Diamond Platnumz amejitokeza katika ukurasa huo wa Alikiba na kucomment kwamba limepita hilo Alikay, salamu anamcheck 7 now Diamond Karanga Mofaya Wasafi Festival 2018 New Bongo Flava. Akaweka hashtag ya Bongo Flava to the world, Wasafi FM, Wasafi Festival. Comment ambayo imeonekana ya kishujaa sana baada ya Diamond comment hivyo katika ukurasa wa Alikiba. Tunafahamu kwamba ni watu ambao wamekuwa katika bifu zito kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kinaenda kuleta utofauti ni baada ya Salam pia ambaye ni meneja wake Diamond kuweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akasema, baada ya kukubaliana baadhi ya terms na Seven Mosha kuweza kudhamini Wasafi Festival, nasubiri tumalizane kwa maandishi tu basi wote tuseme mchezo usiuchezee wewe kabisa. Yani konki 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 master, tunaanza Mtwara tarehe 24 Novemba, akiwa anamaanisha kwamba wanaanza ile Mtwara tarehe 20 Novemba, tarehe 24 Novemba ile Wasafi Festival pale katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona wajuzi wa mambo wanaitazama kama kitu fulani hivi amazing ambacho kinakuja kutokea katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Tunafahamu watu hao wamekuwa katika bifu zito kwa muda mrefu sana, na ilikuwa inafikia wakati maneno ambayo yanaendelea kuchafuliwa huko katika mitandao ya kijamii, watazungumza hili kwamba huyu ampendi, huyu anamroga mwenzake. Kuna kipindi kilizuka swala la pete ya kijani, Alikiba alikuwa anavaa pete ya kijani, wakasema ile pete ndio inamfanya Alikiba anaendelea kuwa juu, lakini utimu ukatengenezwa mkubwa mno. Kwa hivyo kuna timu Diamond, kuna timu Alikiba. Timu Kiba wakawa wanasema kwamba timu Diamond wanawaonea, wanawatukana nini, lakini timu Diamond wakawa wanasema timu Kiba hawawezi, msanii wao yani ni kama choko, hana analoliweza, hafanyi vizuri katika tasnia ya muziki, anabebwa na Diamond na hawezi kukompea. Na hata kama nikiendelea kukukumbusha kwamba katika wimbo wa nani wa Fresh kwa Kefid Kio ambaye aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny, alisema kwamba kunikompea na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Umeona, tunafahamu kwamba Cinderella ni Alikiba ambaye ana wimbo ambao wa kwanza kabisa kumtambulisha katika tasnia ya muziki nchini Tanzania ni Cinderella. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo mambo yanaenda kuisha, kama vile ile hashtag ambayo anaitumia Diamond Platnumz anasema Bongo Flava to the world. Mwezi wa 4 mwaka 2018 aliweza kuzindua rasmi kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink, ikiwa ni siku adhimu kabisa. Ilikuwa ni siku ya hafla yake ambapo alikuwa ameshafunga ndoa kule Mombasa nchini Kenya, na baada ya hapo ndugu yake Abdu Kiba akafunga ndoa hapo Dar es Salaam, na siku hiyo akaifanya kama siku ya kusherehekea na Watanzania wenzao huku nchini Tanzania na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki. Rasmi katika ile hafla yake ambayo alikuwa anaifanya kama sherehe yake ya harusi, alizindua rasmi kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink. Baada ya muda si mrefu tumeona mwezi wa 10 huu uliopita amezindua rasmi lebo yake ya King Music ambayo ina vijana wanne ndani yake na yeye akiwemo watano, anakuwa anamzungumzia Kitga, Shid pamoja na Kili, alafu mle ndani amehusika pia Abu Kiba, wakaweza kuzindua wimbo wao wa Sina. Sasa hivi sasa Alikiba pia ana lebo inaitwa Kings Music Label, ana Mofaya Energy Drink, lakini pia sio kwamba hana mafanikio na mijengo tu, ingawa.
Hapendagi kuweka wazi vitu vyake. Lakini ukija kwa ndugu yetu upande wa pili, bwana Diamond Platnumz ana lebo ya WCB, ana media ambao inamaanisha Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia na Diamond Karanga ana cheap perfume, ana vitu vingi kidogo, lakini hatuwezi kujua kwa nini huyu huwa hapendagi kuexpose maisha yake na kuweka wazi vitu vyake. Lakini yote ni yote, kama itakuwa kweli wamedhamiria kulifanya hili, itakuwa ni jambo zuri sana katika tasnia ya muziki nchini Tanzania. Naona tutafanya kitu kikubwa sana na nina imani muziki utakuwa. Lakini ukirejea kwa kauli ya dada wa taifa Mange Kimambi kutoka United States of America itakuwa ngumu sana hii kitu, kwa sababu Mange alisema endapo watakaa sawa watu, mmoja atashuka mmoja atapanda. So tarajie mazuri na matamu kutoka kwao. Sallam SK, manager Diamond Platnumz, Seven Mosha mwanadada manager wa Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, hatimaye wanaenda kukaa mezani na kufanya mambo yanakuwa mazuri. Sasa tutarajie mengi mazuri na matamu, lakini kubwa zaidi endelea kukaa na Mwendokasi TV uweze kujua vingi ambavyo vinaendelea, na nakusihi uendelee kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, endelea kuwa na sisi. Shukrani kwako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.